Wa hapa Bwana Rambo. Eh? Ati anaitwa nani? Rambo. Hey, lakini huyo Rambo ni machachari sana. Amesema maneno na nimeshika maneno yote amesema. Maneno ya hii machungwa ni gani tena? Iko mahali ingine hapa? Haya, nitaenda mtanipatia details ya hiyo machungwa nijue vile nitafanya. Na pia hii police station yako mimi nitapanga mambo ya police station yenu na hiyo county, na iko na title deed yake. Hakuna mtu atakanyaga Mau tena. Na ile wananchi walikuwa wanaishi hapa karibu wote tumewapatia title deed zao na tumetoa title deed ya Mau. Sasa Mau iko secure. Ile kitu tutaendelea kufanya ni kuweka fence maneno ya Mau, kwa sababu Mau ni ya muhimu, inatuletea mvua, inatusaidia mambo ya mazingira. Vile vile niliwaambia mambo ya Kedong. Mambo ya Kedong, niliwaambia mambo ya Kedong. Mambo ya Kedong mimi nimemaliza. Nimetoa ekari 10,000 nikasema iende kwa wananchi wa hapa Narok na muendelee na mali yenu. Nimesema maneno ya Amboseli. Mimi mwenyewe nilienda nikatoa Amboseli nikapatia kaunti ya Olkejuado. Kuna watu wengine wameenda kotini. Mimi naambia wale watu wameenda kotini, wacheni mchezo, wacheni mzaha. Ile tulifanya kisheria. Tunataka watu wa Kajiado County, kwa sababu ilikuwa ni historia, tulikuwa tunasaidia, si namna hiyo? Lakini hii 2027 nyinyi mko na habari ya kwamba tumeunganisha ODM na UDA na sasa ni broad based. Sasa kura ya Narok itakuwaje? Itakuwa 100 kwa 100? Hebu nione wale wanasema itakuwa 100 kwa 100. Hii kura ya Narok tunaunganisha iwe moja, tutembee pamoja, niunganishe viongozi wote. Na mimi nimesema hivi, watu wa Narok, mimi nimesema nitaondoa na kuzima siasa ya chuki na siasa ya ukabila na siasa ya ubaguzi. Kila sehemu ya Kenya itapata haki yake ya maendeleo, kwa sababu hivyo ndivyo katiba ya Kenya inavyoamurisha serikali. Wale wanaendesha serikali wakitumia ubaguzi, hiyo ni kudhulumu wananchi wengine. Na ndio nimesema ya kwamba hii usawa ambayo tumeweka katika taifa letu la Kenya, kuna wengine wanakasirika ati kwa sababu nimesema tushughulike na Kenya na usawa. Mimi nataka niwaambie sitarudi nyuma. Nitahakikisha kila sehemu ya Kenya kama hii Enengetia. Niwaulize jameni, nyinyi mnatoa chakula mingi, ni kweli ama si kweli? Iko haki kweli ya kwamba barabara yenu iwe ya matope na barabara zingine zimewekwa lami? Sio ni ubaguzi? Kwa hivyo niweke lami nisiweke lami? Tuendelee na usawa, tusiendelee na usawa? Wangapi wanasema tuendeshe usawa katika taifa letu la Kenya? Na hivyo ndivyo tutafanya. Hapa niko na viongozi wanasema tuende pamoja katika hii safari ya kubadilisha Narok na kujenga Narok na kuongeza Narok na kuweka usawa. Mnasema ungane na wao? Niungane na kaunti wetu, mama mbunge wetu wa hapa Pareyio aungane na UDA hapo kwa broad based, ndio tutembee pamoja. Kwa hivyo kofia ya UDA avae ama asivae? Haya, kofia ya UDA mama ndio hiyo. Very good. Wapi nduru ya mama Pareyio jameni? Tuendelee ama tuendelee? Nani mwingine? Niko na ndugu yangu mzee huyu ambaye ni MCA wetu. Huyu MCA avae kofia ya UDA. Very good. Wapi kofia ya UDA? Ndio hiyo. Tuko na ndugu yangu pia ambaye anaitwa MCA wa area avae kofia ya UDA. Si namna hiyo? Niko na huyu kijana alikuwa anafanya kwa ofisi yangu. Huyu mjamaa mnamjua? Huyu muungwana mnamjua? Avae kofia ya UDA. Wapi nduru ya huyu kijana wangu jameni? Tutembee pamoja. Mnasema tutatembea pamoja watu wa Narok. Kwa hivyo mimi nirudi hapa tena. Ati? Ati? Ati niwapange? Haya, tutapangana na nyinyi, ngojea. Tawapanga. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Nenaramba unangandia.